Ni Gidion Peter tena ninayewaletea tutorial za Cubase katika siku hii ya leo. Kikubwa na kukumbusha wewe ambao hujasubscribe, subscribe, like, comment ili usipitwe na video zetu za Cubase na FL Studio. Asante. Sasa leo nimewaandalia tutorial hii inayofundisha namna ya kumixi sauti nyingi ambazo kwa watu wengi mara nyingi wanashindwa kufanya mixing ya sauti nyingi. Pengine unajiuliza kwamba ni kitu gani kinachofanyika mpaka sauti nyingi zinasikika vizuri. Sasa leo nitakuonyesha vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kutengeneza sauti nyingi na zikatoka vizuri katika mtiririko wako mzuri wa mziki. Okay? Hebu tuzisikilize vocal zetu kabla hazijamixiwa.
Simama, wewe ni mshindi juu ya washindi. Simama, wewe una kibali mbele zake Mungu. Simama, wewe ni mshindi juu ya washindi. Simama, wewe una kibali mbele zake Mungu.
Okay. Ukisikiliza vocal zangu hazijafanyiwa mixing yoyote. Lakini kitu kikubwa ambacho ningekushauri kwamba kabla haujatengeneza mixing yako, wewe kama producer lazima umpange mwimbaji wako aimbe kama wewe unavyotaka, sio kama yeye anavyotaka. Okay? Hiyo ni sehemu, hicho ni kitu cha kwanza ambacho inatakiwa ukifanye kwa mwimbaji wako. Kwa wale wanaojiweza kuimba, anaweza akaja na idea nzuri pia ukaipenda, lakini kwa wale ambao unajua kabisa kwamba vocal zao zinaweza zisikupatie kazi iliyo nzuri, unampanga wewe jinsi unavyotaka aimbe ili kazi yako isiwe mbaya. Alafu kitu kingine cha pili, ni lazima uwe na mic ambayo inahakikisha kwamba inakuingizia sauti iliyo nzuri katika upande wako wa kumix. Okay? Unahakikisha mic yako ambayo unaitumia kurekodi inakuingizia sauti ambazo ni nzuri. Okay? Basi hebu tuanze sasa katika kumixi vocal zetu katika tutorial hii ya leo. Okay? Vocal yangu inasikika hivi.
Simama, wewe ni mshindi.
Kitu ambacho nilikifanya cha kwanza, nilianza kucompress. Nilipo compress nilipata uquality wa kazi, okay? Ambapo compressor yangu ilihusika kuleta zile ambazo ziko juu chini na zile ambazo zimezidi kupandishwa kuja juu. Compressor yangu nimetumia tu compressor ya compressor stereo, nikaja hapa kwenye dynamics, nikaja nika add R compressor kama mnavyoona, compressor stereo, okay? Nilipomaliza kuifungua hii, nikafanya setting. Hebu tusikilize.
Juu ya washindi. Simama.
Ukiangalia vizuri kwenye hii compressor yangu, sikutaki ifike 6 hapa. Nilitaka at least ichezee kwa 3. Kuchezea kwa hii 3 ina maana kwamba zilizoko juu zinaletwa chini na zilizoko chini zinaletwa juu, ambapo threshold yangu niliweka 14.3, negative 14.3, alafu ratio yangu ni 2.49, gain yangu ni negative 2.5, alafu attack yangu ilikuwa 5.2 na release yangu ilikuwa 50.2. Okay? Nilipokwisha kufanya hivyo, kitu kingine kilichofuatia sasa, nika play vocal zangu nisikie kama zimelingana.
Simama, wewe ni mshindi juu ya washindi. Simama, wewe una kibali mbele zake Mungu.
Okay, nilipofanya kama hivyo nilisikia kwamba vocal zangu zimelingana. Okay? Na kitu kingine ambacho nilifanya, nikafanya EQ. Maana EQ unatoa zile frequency ambazo unasikia kabisa zinachoma na zile ambazo unasikia ni nzuri, basi unaziachia. Okay? Kwa mfano mimi hapa hii low yote nilitoa, hii sehemu ya bass nilitoa, sikutaka vocal zangu ziwe na bass. Okay? Nilipomaliza kutoa ika sound hivi.
Simama, wewe ni mshindi.
Ukisikia vocal zangu hapo hazina bass. Okay? Na kitu kingine nilichokifanya, nili EQ kupitia hii EQ ya Nyundo hii, na unakuta ni ya Cubase moja kwa moja. Unakuja kwenye filter, unakuja unaiadd hii hapa, kisha ifungua, unaiseti. Mimi nilikuja nikanyanyua kidogo hapa, nilinyanyua kidogo, sikutaka kunyanyua sana, labda hivi, hapana, sikufanya hivyo. Niliweza kunyanyua kidogo ili voko zangu zichanue. Nilitaka voko zangu zisiwe zimeziba, ziwe zilizochanuka kidogo. Sikiliza.
Simama, wewe ni mshindi juu ya washindi.
Ukisikia vizuri voko zangu zimechanua. Okay? Na kitu kingine pia ambacho nilikifanya katika voko, nilitumia pia hii EQ ya Cubase ya moja kwa moja kwenye group channel yetu. Nikaibonyeza hii, nikaifungua, nikafungua na hii na hii na hii. Okay? Lakini hapo pia kuna preset. Nilikuja hapa kwenye preset zao hizi nikabonyeza hii. Okay, nikabonyeza hii, unaweza bonyeza hata hiyo ikakupatia quality wa kazi. Okay? Na ukisikiza voko zangu sasa,
Simama, wewe ni mshindi juu ya washindi.
voko zangu zinasikika vizuri na voko zangu zimelingana na zimetulia. Okay? Na kitu kingine ambacho nilikifanya, nikawasha delay. Delay inapatikana wapi? Delay unakuja kwenye hapo, unakuja unachagua mode delay hii hapa. Nilipoichagua, kitu nilichokifanya, nilikuja kwenye bounce, nikabonyeza hii. Baada ya kubonyeza, nikaiseti hapa, nikaweka kwenye delay time nikaweka 1.8, na kwenye feedback nikaweka 17. Kwenye delay mode hiyo ilikuwa hivyo hivyo ni 5, alafu kwenye tempo nikaweka 2, alafu kwenye mix, hii sehemu ya kumix sasa nikaishusha mpaka 3. Okay? Hapa haitakiwi zidi 5 kwenda juu. Hapa inatakiwa iwe 3 au 2. Okay? Nilipomaliza kufanya hivyo, nikasikiliza mziki wangu tena.
Simama, wewe una kibali mbele zake Mungu.
Ukisikiliza vizuri utasikia delay kwa mbali nasikika kwa nyuma. Okay?
Na kitu kingine ambacho nilikifanya.